Kwa sasa hivi tutakwenda kuona aina ya samaki wenyewe ambao anawafuga katika haya maeneo yake, na hii ndio sehemu ambayo amewekeza na ametenga eneo maalum kwa ajili ya kuweka hii mifugo yake. Kama alivyotuambia mfugaji wetu hapa, kuna aina nyingi za hawa samaki, na sasa hivi atakwenda kututajia aina moja moja pamoja na tabia zao, ili pengine kama una wazo la kuanza kufuga hii mifugo uweze kujua unawaweka vipi na unawalea vipi na malezi yao yanahitajika yawe vipi. Naam.
Ninashukuru sana. Hawa samaki wana tabia tofauti tofauti. Ehe, tabia zao zinakuwa tofauti tofauti. Kuna samaki wengine yanakuwa wakali, huwezi ukachanganya na samaki wenzao. Lakini kuna samaki wengine ni wapole. Aina ya goldfish telescope ni mpole, anaweza akakaa na goldfish Holanda, anaweza akakaa na koi. Umeona eh? Tabia zao zinakuwa zinalingana. Lakini aina ya shaki pamoja na tiger pamoja na semis fish wanakuwa wana mchezo wa kuwadonoa wenzao. Kwa sasa hivi nitaita samaki wangu niliokuwepo nao hapa, maana kuna design nyingine ninayo na design nyingine sasa hivi hapa sina. No kuwepo ninao ni hao hapa, nawawekea chakula, nadhani mtawaona kwa njia ya kuwawekea chakula juu, watakuja kufata chakula juu.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo samaki wamewekewa chakula na sasa hivi wanakuja kufata chakula. Kama unavyoona hapo mazingira yao wanaonekana vizuri zaidi na wako katika aina tofauti tofauti. Kama utakuwa hujui basi utafikiri wote ni aina moja, lakini hapa tunaona wako tofauti tofauti.
Alafu kuna wekundu ni goldi.
Lakini naona umening'iniza aina ya mipira fulani hapa. Je, hii inahusika katika kitu gani?
Hizi hapa ni oksijeni, pampu za oksijeni zinatengeneza upepo. Hizi pampu maana yake zina nani aina mbili. Ule upepo wake wakati kama unataka kufunga samaki kwa ajili ya kusafirisha, unaweza ukatumia upepo ule, sio kupuliza kwa mdomo. Upepo ule unachukua, unaweka mfuko wa plastiki wa nylon, alafu unawasha ile mashine inajaza upepo kwenye mfuko wa nylon kwa kuwafunga, kwa kuwasafirisha. Mara ya pili pia vile vile inasaidia labda kuingiza kwenye maji hizo pipe na kutengeneza oxygen. Kama unapenda unaweza ukawasha hizo pipe, unazingiza kwenye maji na hizo mashine unawacha pale pale, inafua upepo fulani wa kuweza kuwasaidia hawa samaki kufanya maji yatingishike na kuongeza oxygen.
Kwa hiyo hata kama unasafirisha kwenye umbali mdogo tu ama umbali mrefu ndo unatakiwa kuwaekea hiyo oxygen.
Umbali mdogo haina haja ya kuwekea, lakini umbali mrefu kama kutoka hapa unakwenda mpaka Dar es Salaam inachukua masaa kidogo mengi, inaweza kachukua masaa 2 mpaka 3. Wenyewe wanakaa tu wala haina tatizo, ndio unafunga na hiyo oxygen. Yeah.
Na swali langu kichwani hapa, nimeona kwamba haya mahodhi yote yana kina chake cha maji kama ulivyoweka hapa. Je, imetokezea siku ambayo imenyesha mvua na yamezidi maji na yakatokezea kumwagika, unadhibiti vipi hiyo hali kwa samaki wasije kutoweka katika hii hifadhi yao?
Katika hifadhi yao kwanza maji ya mvua. Maji ya mvua ni muhimu kwa samaki. Kwa ajili maji ya mvua haya yanakuwa hayana dawa aina yoyote, yanakuwa aidha maji ya kisima au maji ya mvua. Maji ya mvua yanakuwa hayajachanganyika dawa. Kwa ajili maji ya mvua nayavuna kutoka kwenye bati kuingia kwenye ozi kwa muda wowote ule wa mvua. Kwa hiyo maji ya mvua kwangu mimi yana faida kubwa sana. Ehe, inakuwa namna hiyo. Vinginevyo nipate maji ya kisima ndio niweke. Lakini ukichanganya maji kama maji ya zao haya yanakuwepo, yanakuwa yanawekwa klorini. Yaani klorini ni dawa moja ambayo inaua bakteria aina yoyote ya mdudu. Kwa hiyo ukichanganya katika hawa, lazima hawa utawakuta wanakufa. Nzuri tu.
Na katika kuwabadilisha unawashika kwa mkono ama vipi? Kwa sababu nilisikia kwamba kuwakamata samaki ya aina ya gold kama hawa inakuwa si vizuri kuwashika kwa mkono. Je, unatumia vipi kuwatoa na kuwabadilisha kuweka maji mengine?
Vipo vifaa vyao vya kutolea kama aina ya nyavu fulani tumetenga, lakini pia vile vile wanasema kwamba mkono kuwashika sio vizuri, lakini kuna wakati mwingine inatokea lazima inabidi uwashike kwa mkono. Ehe, unawashika kwa mkono kwa utaratibu wake na kuna nyavu zake za kutolea. Basi unawahamisha, unawaweka sehemu moja, unasafisha sehemu moja, afu unawarudisha, unawapeleka sehemu nyingine.